Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxy Media? I hope uko vizuri, si ndio? Tumekutana kwenye sehemu ambayo tunapiga stories za kiburudani, lakini siku nyingine huwa tunakuwa tuna film focus kama unavyojua, si ndio? Tunazungumzia masuala mazima ya movie na kuletea latest movie ama movie ambazo zimewahi kufanya vizuri ambazo naona unastahili kwenda kuzitazama ukaenjoy, mtazamaji wa Galaxy Media. Kipindi chetu kinaitwa Gala Vibe, lakini aliyekaa hapa kuhakikisha anawasilisha yote ambayo yanakufaa wewe anaitwa Jojo TZ. Yes, ukifuatilia Galaxy Media utamjua zaidi. So leo nimekuja na moja kati ya movie ambayo imetoka mwezi huu, yani movie ina wiki moja, nikasema kwa nini nisimletee mtazamaji wa Galaxy Media, mtazamaji wa Gala Vibe, shabiki yetu kindakindaki. Movie yenyewe anaita Boss. Boss ni movie ya Kikorea ambayo imechanganya maudhui ya vichekesho pamoja na maudhui ya action. Wakorea ni watu ambao wanazingatia sana katika upande wa uhalisia, si ndio? Yani wakicheza action serious itakuwa ni serious, love story itakuwa ni love story, lakini wakiweka comedy pia utaenjoy. So movie pia ina maudhui ambayo yanaweza kukufanya wewe ukakaa na mtoto wako ukaangalia na ukaenjoy. So nataka nikuelezea kwa kifupi zaidi movie inaelezea nini, alafu nikuache uitazame trailer and then uende ukaitafute. Movie inawaelezea vijana ama gang ambayo ilikuwa ikijihusisha na masuala mazima ya uhalifu, si ndio? So ikaja baadaye ikatokea mpelelezi ama askari akatakiwa kuingia kwenye lile gang na awapeleleze ili kuhakikisha wale watu wanakamatwa. Cha ajabu askari alivyoingia kwenye ile game, kwenye ile gang hivi kuna game na gang akajikuta amenogewa na maisha ya uhalifu. Can you imagine? Yani gang ina maisha fulani ama ina lifestyle fulani hivi ambayo ina comedy lifestyle easy, lakini wanafanya uhalifu. So askari akajikuta amenogewa na yale maisha na kujikuta amezama kabisa na kusahau kwamba yeye ni mpelelezi. Lakini pia kitu kingine ambacho kilikuwa kinafanya waendelee kuenjoy na askari enjoy yale maisha ni baada ya bosi wao kufariki. Kwa hiyo ikawa inatakiwa ataguliwe bosi mwingine katika ile gang, lakini cha ajabu kila mmoja hataki kuwa bosi. So ikawa inawapelekea wengine mpaka kuanza kufanya biashara za masokoni, wengine kufanya biashara za udalali, lakini wanaendelea kufanya uhalifu wao huku wanafanya biashara za nje kwa sababu kundi halina kiongozi. Tunafahamu sehemu yote ama kundi lolote ambalo wanakaa watu wengi bila kiongozi inakuwa haileti maana. So ni maisha fulani ambayo yalikuwa ni mazuri, maisha fulani ya kimtaa ambayo ilimfanya mpaka askari akaenjoy. Lakini pia kitu cha ajabu, movie hii bwana imetumia gharama kubwa sana. Ni movie fulani ukiangalia is simple mazingira yake, lakini imetumia takriban bilioni 7.5. Yes, bilioni 7.5 kwa takwimu ambazo nimeziona kwenye vyanzo vyangu. So ni moja kati ya movie nzuri, lakini usisahau movie hii unaangalia na mtoto, sio movie ya kutisha, ni action movie ya ngumi, lakini pia ni comedy. Sasa nakuacha na hiyo trailer and then uende ukaitafute Boss. Ukiandika tu Boss 2025 Korean movie, ukiandika tu Boss zitakuja nyingi, lakini ukiandika hivyo inakuja Boss yenyewe ambayo unatakiwa kuiangalia, ambayo ndio nimeizungumzia hapa. Ina wiki moja tu, lakini imefanya vizuri sana. Mimi naitwa Jojo TZ na hii ni Galaxy Media, hii ni Gala Vibe. Tukutane baadaye.